Viboko vyao. Wana wa mzee wa Yesu ni viboko, wamepewa amri ya kutoa roho chafu kwenye mazingira, mkato, miili, mkato, kila mahali, nukta mkato. Akawapa amri juu ya pepo wachafu, mkato, wawatoe, nukta mkato, na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, nukta mkato. Sisi tutatoa roho mbaya, nukta. Uchawi hauna umbo wala maumbile, bali ni roho chafu, nukta mkato. Kutolewa madudu ni uigizaji na usanii wa kipepo, nukta. Namba 1, mafuta matakatifu, nukta 2. Haya yatakuwa kwenu mafuta matakatifu ya kupaka toka kizazi hata kizazi, nukta. Namba 2, maji matakatifu, nukta 2. Kisha kuhani atatwaa maji matakatifu, nukta mkato. Namba 3, mavazi matakatifu, nukta 2. Na mavazi matakatifu ya Haruni kuhani, mkato, na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani, nukta. Haya ndiyo maagizo ya Bwana Yesu Kristo kuhusu, nukta mkato, kuwaponya watu kutoka katika ufalme wa giza, nukta. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, mkato, bali ni juu ya falme na mamlaka, mkato, juu ya wakuu wa giza hili, mkato, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nukta. Amina.
Amina. Baba mzee wa Yesu tayari ameshado.
Hebu rudi huko tena, rudi tena viboko vyao.
Amina.
Hivi vitoto viboko vyao.
Amina.
Viboko vyao nini vitoto? Ni priest parish, ni wainjilisti, ni priest tenants, nini ni viboko wao.
Amina. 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 Amina.
Soma tena, soma tena.
Amina.
Amina. Viboko vyao. Wana wa mzee wa Yesu ni viboko, wamepewa amri kutoa roho chafu kwenye mazingira, mkato, miili, mkato, kila mahali, nukta mkato. Akawapa amri juu ya pepo wachafu, mkato, wawatoe, nukta mkato, na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, nukta mkato. Sisi tutatoa roho mbaya, nukta. Uchawi hauna umbo wala maumbile, bali ni roho chafu, nukta mkato. Kutolewa madudu ni uigizaji na usanii wa kipepo, nukta. Namba 1, mafuta matakatifu, nukta 2. Haya yatakuwa kwenu mafuta matakatifu ya kupaka toka kizazi hata kizazi, nukta. Namba 2, maji matakatifu, nukta 2. Kisha kuhani atatwaa maji matakatifu, nukta mkato. Namba 3, mavazi matakatifu, nukta 2. Na mavazi matakatifu ya kuhani Haruni, mavazi matakatifu ya Haruni kuhani, mkato, na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani, nukta. Haya ndiyo maagizo ya Bwana Yesu kuhusu, nukta mkato, kuwaponya watu kutoka katika ufalme wa giza, nukta. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, mkato, bali ni juu ya falme na mamlaka, mkato, juu ya wakuu wa giza hili, mkato, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Sisi
Amina.
hawa vijana tunaofanya nao kazi
Amina.
na Priest Parish,
Amina.
sasa hivi tumeamua, Yesu ametupa kibali cha kumsaidia
Amina.
kutoa ile roho inayowasumbua.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Uchawi hauna umbo,
Amina.
ni roho mbaya,
Amina.
upepo mbaya.
Amina.
Na sisi sasa hivi tumepewa mamlaka,
Amina.
na utatumikwa na mambo matatu matatu.
Amina.
Utakuwepo maji,
Amina.
Itakuwa na kiziwo kyake.
Amina.
Itakuwepo mafuta,
Amina.
yatakuwa na kiziwo kyake.
Amina.
Mtoaji
Amina.
atakuwa na kanzu
Amina.
yenye rangi nne.
Amina.
Rangi nne: nyeusi,
Amina.
nyekundu,
Amina.
nyeupe
Amina.
na ya kijivu.
Amina.
Suruali nyeusi.
Amina.
Wakati anapoenda kufanya hii shughuli,
Amina.
kupambana na hii roho,
Amina.
kwa vile mlivyokuwa nazoea
Amina.
watu wakiingia kwenye manyumba yenu, na yeye unitolee na pembe, na yeye unitolee na nini?
Amina. Amina.
Mbona walimtolea sana lishe?
Amina.
Sasa hivi mapambano yetu, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
Amina. Amina. Amina.
bali ni katika ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Nyumba ilikuwa maruweruwe,
Amina.
tumeiweka salama.
Amina.
Kuna mtu mnamwona,
Amina.
tunamtoa, tunamrudisha kwenye kitu.
Amina.
Hizi ndio kazi
Amina.
mpya itakayofanyika.
Amina.
Na ninyi vijana mnapoenda mikoani,
Amina.
hii nguvu ni nguvu nyingine.
Amina.
Mjizatiti sana katika maombi, mjizatiti sana katika kufunga,
Amina. Amina.
kwa sababu mtu anakuja, mtoto wangu ni mchawi,
Amina. Amina.
kuna watu leo nguvu za giza, tutamtoaje?
Amina. Amina.
Tutamsaidiaje?
Amina.
Kuna ile roho ya mateso,
Amina.
watu wanakufa kwa ajili kila mwaka.
Amina.
Kuna ile roho ya kujinyonga,
Amina.
kuna ile roho ya ufukara.
Amina.
Utafanyaje deliverance ule mtu atoke kwenye ile roho?
Amina.
Sasa hii ndio kazi sambamba,
Amina. Amina.
na hiyo kanzu utaishona.
Amina.
Baada ya kuishona, nitamuonyesha mtindo ya ile kanzu,
Amina. Amina.
na mnatakiwa muishone
Amina.
ikae ofisini mwangu siku 7,
Amina.
ikitakaswa,
Amina.
ikiombewa.
Amina.
Hapo tutasaidia watu.
Amina. Baba mzee wa Yesu.
Hivi vya fukua fukua
Amina.
kama linguruwe,
Amina.
hatuwasaidie
Amina.
kushindana kwenu
Amina.
ya pembe
Amina.
na mikia
Amina.
na majanga
Amina.
na mafimbo, kushindana kwenu
Amina. Amina.
ni juu ya ulimwengu wa kiroho.
Amina.
Vile mfalme ulivyokuja nyumbani kwako umefunga milango, akaingia kiroro,
Amina. Amina. Amina.
vile pepo anavyoingia kiroro,
Amina.
majini yanaingia kiroro,
Amina.
na sisi ndio tutaanza kuwachapa viboko kiroro.
Watoto wa viboko, piga makofi mazito.
Pachungu pata.
Baba mzee wa Yesu ni patamu kweli kweli.
Hamutateseka tena.
Amina.
Ni marufuku kupeleka mtu asema unifukulie vitu.
Amina.
Hiyo havina msaada.
Amina.
Vitu inatengenezwa Bagamoyo pale, Kitu inatengenezwa Unguja.
Amina. Amina.
Tunataka ile roho ya ule mtengenezaji.
Amina.
Tunataka ile roho
Amina.
ya mtengenezaji hivi vitu
Amina.
tumumalize.
Amina.
Tukisha mumaliza
Amina.
na kufunga,
Amina.
ina maana kazi zake zimekuwa.
Amina.
Sisi hatuwezi kuja kuchukua kwa Bwana tumekutolea kwako, Bwana tumekutolea tu vilio potea, Bwana tumekutolea hiki. Sisi sasa hivi tunatoa ile roho yenyewe inayofanya.
Makanisa yote sema amina kubwa.
Muko tayari tufanye kazi?
Tunaulizwa kanisa, tuko tayari? Baba mzee wa Yesu, makanisa yote wanasema wapo tayari.
Ninyi wa Masai
Amina.
mutapenda mutolewe vitu kwenye mazizi yenu? Mbona ng'ombe wanazidi kudhoofika?
Amina.
Mbona ng'ombe wanazidi kufa?
Amina.
Mbona ng'ombe wanazidi kuwa tasa?
Amina.
Sasa yule, kwa sababu unatakiwa kujiuliza, eti kuna mtumishi akalia kwangu pale,
Amina. Amina.
kutoa makucha kucha ya watu pale.
Amina.
Sasa unatakiwa kujiuliza, huyu aliyeleta kucha ni nani?
Amina. Amina.
Kama huyu mtumishi ni mwanaume,
Amina.
simtoe mwenyewe mleta kucha,
Amina.
kwa sababu asipomtoa kesho ataleta meno.
Amina. Amina.
Asipomtoa,
Amina. Amina.
kesho ataleta nywele.
Amina.
Sasa huyu tuna kazi ya kutolewa tolewa kutolewa.
Amina.
Na wanapokuja mpaka milioni,
Amina.
wanapokuja mpaka 700,000,
Amina.
wanapokuja mpaka milioni 2.
Amina.
Sasa hawa watoaji tumekuwa ni kwa mtindo wa kunitolea na hela, kunitolea na hela, kunitolea na hela.
Amina.
Sasa mimi namtaka huyu
Amina.
anayeleta nywele kwako,
Amina.
nimkamate,
Amina.
nimsofishe,
Amina.
nimfunge
Amina.
na wewe uwe huru.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote mgeukie jirani yako, mwambie baba mzee wa Yesu, baba lao.
Amen.
Amina.
Sasa wanangu, mwende mkawaambie
Amina.
baba yenu tena ameleta mtindo mwingine,
Amina.
anaanza kuimutoa wenye roho yenu.
Amina.
Sasa hapo wachawi huko kimya,
Amina.
hata makofi hawezi kupiga.
Amina.
Ndio huyo mzee ameanza
Amina.
mzee asema nene, mimi nataka roho yenu
Amina. Amina.
na nitaka roho yenu,
Amina.
lazima nife na ninyi.
Amina. Kanisa, piga makofi mazito.
Sitaki mailizi yenu,
Amina.
sitaki chochote,
Amina.
nataka hii roho yenu.
Kanisa sema amina nzito kwa baba mzee wa Yesu.
Ana unisomee.
Amina.
Tusome Ezekieli. Ezekieli 13 mstari wa 17.
Tuendelee, soma soma.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 13 mstari wa 17. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Na wewe mkato, mwanadamu mkato, kaza uso wako juu ya binti za watu wako mkato, watabirio kwa akili zao wenyewe nukta mkato, ukatabiri juu yao mkato. Amen.
Amina.
Tuendelee mpaka 23.
Amina. Mstari wa 18.
Twende haraka.
Useme mkato, Bwana Mungu asema hivi nukta mkato, ole wao wanawake wale mkato, washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono mkato, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo mkato, Ili wawinde roho za watu nukta mkato. Je, mshangao, mtaziwinda roho za watu wangu mkato na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Kiulizo. Mstari wa 19. Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu mkato kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate mkato, ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa mkato, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai mkato, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo nukta. Mstari wa 20. Basi Bwana Mungu asema hivi nukta mkato, tazama mkato, mimi ni kinyume cha hirizi zenu mkato, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege mkato, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu nukta mkato, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege nukta. Mstari wa 21. Na leso zenu nazo nitazirarua mkato, na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu mkato, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa nukta mkato. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nukta. Amen.
Amina.
Hizo ndizo kazi zitakuwa tutafanya.
Amina.
Kuimutoa mikononi mwao.
Amina.
Wao wamemuwinda kiloro, na sisi tutakuja kiloro.
Amina. Amina.